He asked for his money and even more money extra. And I paid him back. Kama hiyo haitoshi, always look at me, what I'm doing. Where is my label? Understand? Opening my label. The all money that I was making all years, always trying to push other people as well so we can make money together. But he always on my neck. Where's Anjella? They took Anjella. He took Anjella. He called Anjella and time bullshit. Tell her a lot of stuff, fake promises. We're gonna take you to the hospital, blah, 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 blah. We're gonna have a song with Zuchu. Where's the song with Zuchu? What the fuck? I'm sorry I'm mentioning her name, but yeah, I gotta do this, you understand? So it's like, where she is? The same shit. He just caught Ibra the other day. If you saw the interview, Ibra was explaining he's the one called him, even hire lawyers. To saying like, if you wanna open a case, he caught lawyer. But he forgot that.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Wabobezi TV? Hope you good and unaendelea vyema kabisa. Mimi naitwa Genevieve na hii ni Wabobezi TV na niko hapa kwa ajili ya kukupa ma infotainment yote electronic kwenye mitandao ya kijamii. Basi unahakikisha kwamba yote unayapata hapa hapa ndani ya Wabobezi TV. Of course, tangu siku ya jana, tangu mkurugenzi wa EFM pamoja na Bwana Majizo alipoamua ku raise mada ya kuwaombea msamaha wasanii wa muziki wa Tanzania since wananchi ama vijana Gen Z wameamua kuwasusia baadhi ya wasanii, actually sio baadhi ya wasanii, ni wasanii wote wameamua kuwasusia kwa ajili ya kutokuwa support, na wamesema kwamba kama wakitoa ngoma basi hawatoa support. Basi baada ya hayo mambo kuwa mengi, na of course na hapa katikati pia tumeona kwamba kulikuwa kuna wasanii ambao walikuwa wakitoa ngoma, ngoma zimekuwa haziendi, of course zimekuwa zina likes chache, views wachache, lakini pia hata comments zenyewe zimekuwa chache. Watu wengi wamekuwa wakigoma kwenda kuwafuatilia, kwa sababu hata ukiangalia comment zao basi utaelewa kwamba Gen Z wamekataa kwenda kusupport miziki ya Watanzania. Of course siku ya jana Majizo akawa amewaombea radhi wasanii wa Tanzania wakiwemo Diamond Platnumz, Ommy Dimpoz, wasanii wote ambao wako kwenye e-industry ya Bongo Flava. Akawa ameombea radhi, lakini pia comment zikaki hawataki Majizo ndo waombe msamaha, kwani wao wenyewe washindwe kuomba msamaha? Na hata kama wakiomba msamaha inasemekana tu kwamba wasanii hao wanaweza pia wasamehewe. So mambo yakawa ni mengi sana jana kwenye mitandao ya kijamii. Of course Harmonize pia na yeye alikuja mara baada ya kuweza Majizo kuweza kutaja jina lake, kwamba kuna sentensi moja alisema Majizo kwamba unataka kweli tumfungie Diamond Platnumz, tusimsupport Diamond Platnumz kwa kile ambacho akitoa, wakati tunafahamu kwamba yeye ndiye aliyemtoa Harmonize, aliyemshika mkono Rayvanny, aliyemshika Zuchu, aliyemshika mkono D-Voice, aliyemshika mkono Lavalava, Rich Mavoko na wasanii kibao tu ambao amewahi kuwashika mkono. Sasa mara baada ya ile kauli, Harmonize usiku wa jana naye pia akaja akatoa statement ama kauli nzito kabisa kuhusiana na yeye kuwa mentioned kama alishawahi kusaidiwa na Diamond Platnumz. So akawa amesema kwamba mara baada ya Majizo kuweza kutoa ile Konde Boy, Harmonize akawa ametoka na yeye kuja kutoa statement akasema kwamba yeye kwa namna yoyote ile hatakiwi kuhusishwa na Diamond Platnumz kwa sababu hastahili hiyo heshima ambayo watu wamekuwa wakipraise kwake yeye kwamba leo amemtoa Harmonize mpaka hii leo amemtoa Harmonize hivyo, amemtoa Rayvanny, amemtoa nani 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 nani. Kwa mujibu wa Harmonize anasema kwamba yeye hadeserve kabisa kuweza kupata hiyo heshima ambayo watu wengi wanampa. So wakati wowote ama mtu yoyote yule ambaye atajaribu kutaja jina la Harmonize kwa kama mtu ambaye alishawahi kuwa chini ya Diamond Platnumz, basi atahakikisha anamshtaki. So comment zikawa ni nyingi mara baada ya kuweza kusema maneno hayo. Of course Harmonize aliongea vitu vingi kama ambavyo umetoka kuitazama hiyo video hapo mwanzo ambayo ilikuwa nimekuwekea, mambo yalikuwa ni mengi sana of course. Sasa mara baada ya kuweza kutaja kauli hiyo, akaja mtoto wa Diamond Platnumz Baba Levo ambaye ndio mbunge wa Kigoma mjini, akaja akamposti Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, kisha akaandika, mdogo wangu kiparangoto, yule ni baba yetu bana, tulikuwa tupo hoi hapo nyuma. Hiyo ni kauli ya kwake Baba Levo mara baada ya Harmonize kuweza kukataa kabisa kuhusishwa na Diamond Platnumz kama mtu ambaye alishawahi kuwa chini yake.
Sasa mara baada ya Baba Levo kuweza kuposti na kusema kwamba yule alishakuwa ni baba yetu na alishawahi kutusaidia vitu vingi huko nyuma, Harmonize akaja akamjibu. Kwanza akamjibu kwenye comment pale ambapo Baba Levo alimposti. Siwezi kuisoma hii kwa sababu iko na maneno mengi sana ambayo ni kidogo yenye ukakasi, lakini akaja pia kwenye Insta story yake Harmonize akamwandikia ujumbe Baba Levo akamwambia hivi: ikiwa unaandika makala yako kuhusu mimi, start with the name of God. Ukishindwa usimtaje mtu yoyote, no one made me. Levo akataja hapo neno kidogo ambalo lina ukakasi. Unaweza ukapigika na ubunge huo huo, ukiniona kaa mita 100, maana mkinyamaziwa mnajisahau sana. So hiyo ni maneno ya kwake Harmonize ambayo kama alikuwa akimthreat Baba Levo ama alikuwa akimtishia Baba Levo kwamba anaweza akampiga licha kuwa Baba Levo ni kiongozi mkubwa tu saizi serikalini, kwa maana ya kwamba ni mbunge wa Kigoma mjini, na wananchi wa Kigoma wamempa dhamana hiyo kama kiongozi wao. Sasa Harmonize akasema kwamba unaweza ukapigika hata kama ukiwa mbunge. So Baba Levo akimuona Harmonize akae naye mita 100 kwa sababu lolote lile linaweza likatokea. Hayo ni maneno ya kwake Harmonize mara baada ya yeye kuweza kusema kwamba hatakiwi kuhusianishwa kwa vyovyote vile na Diamond Platnumz. Lakini pia Baba Levo akaja akamkosoa kwamba yule ni baba yao kwa sababu alishawahi kuwa raise na kuwatunza zamani huko pamoja kwa sababu walikuwa na hali mbaya. Lakini Harmonize ndo hayo majibu yake ambayo aliamua kuyatoa. Mimi naitwa Genevieve, tuendelee kuifuatilia hii vita, bado ni mbichi kabisa kwa sababu bado vitu vinaendelea kuibuka huko kwenye mitandao ya kijamii. And of course, this is Wabobezi TV. Keep watching, keep subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia like, comment na kushare ili wa kwanza kuweza kupata taarifa.